Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, right, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, kabisa, tarehe ni 5 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwana Spoti kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Simba waja na akili mpya, au ni Simba Sports Club waja na akili mpya. Huku napo kwenye exclusive, huyo ni Babu Ari, shabiki asiyeona anayekubali mziki wa Bangara na Sanko. Okay, hiyo katika exclusive, huyo ni Babu Ari, ni shabiki anayekubali mziki wa Bangara na Sanko. Okay, bila kusahau katika kombe la FA leo Jumamosi ni Manchester City vs Fulham, ambayo game itapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya Etihad. Okay, hapa kwa chini tukiangalia nasema kwamba Yanga Sports Club wategua mtego da Nabi Harris wafichua siri, sasa kazi ipo. Okay, anasema kwamba bila kusahau katika ligi kuu bara ni Yanga vs Mbeya City leo siku ya Jumamosi katika uwanja wa Mkapa. Hiyo ni Dar es Salaam, Yanga African wakikitwanga kabisa na hii timu ya Mbeya City. Okay, hapa anasema kwamba fainali kali ya kibabe Afcon. Hiyo ni fainali kali ya kibabe Afcon. Hiyo ni Senegal vs Misri, ambao hiyo ngoma inapigwa kesho siku ya Jumapili, ambayo itapigwa saa 4 kamili usiku katika kule kule uwanja wa Orembe. Hiyo ni Senegal vs Misri. Okay, huko ni Afcon kimewaka. Okay, acheni tu tunyoshane makali. Okay, hiyo ni fainali ya Afcon ambao ni Senegal vs Misri. Okay, hiyo ni gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Mezani kuta gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Muliro kinachokwamisha utekelezaji wa sheria. Muliro anasema kinachokwamisha utekelezaji wa sheria. Okay, ni kipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba Samia aiweka polisi kitanzini, ni kwa tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara, ashtushwa na taarifa za polisi kuunda kamati kujichunguza wenyewe. Majaliwa naye aunda kamati ya watu 9 kuchunguza mauaji. Okay, kwa hiyo Samia aiweka polisi kitanzini. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema kama simulizi ya kushangaza anayeandikia kichwa. Simulizi ya kushangaza anayeandikia kichwa. Okay, naam. Katika gazeti mezani na kuta gazeti lako la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutupasha kwamba Rais Samia ashtuka polisi kujichunguza, ni kuhusu mauaji Mtwara, amtaka waziri kujitafakari, amwagiza waziri mkuu kuunda tume, atumbua wakurugenzi wanne halmashauri. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam, amesema kwamba wabunge waibana serikali wazi katika mikataba 7. Ipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa anasema kama CCM yajivunia demokrasia na mtaji wa trilioni 1.5. Okay, naam. Nikigeuza nyuma gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani hapa nalo linatujuza kwamba Simba yashusha pressure, Morrison akipigwa stopu. Okay, Simba yashusha pressure, Morrison akipigwa stopu. Huko nako Yanga Sports Club vs Mbeya City majaribuni, yao ni vinara watamba, ushindi lazima, huku wakikataa kufananishwa. Okay, kufananishwaje? Ukizama ndani utapata na hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, mezani katika gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya Jumamosi, kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba Japani yatoa bilioni 762 za maji, barabara na bandari. Okay, huko nako polisi kitanzini, Samia awataka wajitafakari, aipinga kujiundia tume kujichunguza. Majaliwa naye aunda timu huru dhidi yao, aipa siku 14 kutoa ripoti. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huko nako CCM miaka 45 leo ya miliki uchumi wa trilioni 1.5. Huko nako vigogo wanne wang'oka ufisadi fedha za COVID-19. Hao ni vigogo wanne wang'oka ufisadi fedha za COVID-19. Okay, mezani na kuta gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Morrison yamemkuta. Okay, Morrison yamemkuta yapi? Ukizama ndani napo napata taarifa kiundani zaidi. Naye Matola asema kwamba hatujaridhika na ushindi. Huyo ni Matola asema kwamba hawajaridhika na ushindi. Hapa kuna gazeti lako la Uhuru, Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa nayo inatujuza kwamba CCM gumzo kila kona, CCM gumzo kila kona. Huyo ni katibu mkuu Chongolo Mabodi, mzee Chisalo wachambua mafanikio tangu kuasisiwa kwa chama na mwelekeo wa sasa. Mwakilishi wa SWAPO ANC wamtaja Rais Samia nyota njema, wasema hawatasahau mambo waliofanyiwa na CCM. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. CCM gumzo kila kona. Kunako Rais Samia awatumbua vigogo wanne. Taifa nayo kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa tatu. Gazeti lako la Uhuru likiuza nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Zuchu awaacha njia panda mashabiki wake. Okay, huyo ni Zuchu naye awaweka mashabiki wake njia panda. Huku nako Wema Sepetu atoa ya moyoni ni yapi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Feito akoleza mzuka Yanga Mbeya City leo. Ngushi Nkane Kibwana Ninja nje. Okay, naam, hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Mezani katika gazeti lako la Jamvi la Habari, Jamvi la Habari nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia acharuka tuhuma za polisi kuua na kujichunguza wao wenyewe za mchefua, amwagiza waziri mkuu kuunda kamati ya uchaguzi ili kulinganisha na uchunguzi wao, aitaka jeshi la polisi kujitafakari kuhusu mauaji yanayotokea. Okay, hivyo awatumbua wakurugenzi wanne matumizi mabaya fedha miradi moja kipolo. Okay, ni yupi? Ukizama ndani katika gazeti lako hili hili la Jamvi la Habari unapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Majaliwa aunda kamati ya watu 9 uchunguzi mauaji Mtwara na Tanga, aagiza maafisa wa polisi kusimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Okay, huko nako Japani yaipa Tanzania msaada wa mikopo bilioni 761.8. Okay, Jamvi la Habari nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani najuza kwamba Morrison alianzisha Simba Sports Club asimamishwa. Okay, naam, huyo ni Bernard Morrison mzee wa kuwakela. Huko nako Yanga kusaka alama 3 dhidi ya Mbeya City. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Gazeti lako la mwana la Wamachinga ndo ninalo hapa mezani katika kurasa zake za mbele kabisa hapa, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia awapa vigogo tumbo joto. Huyu ni Rais Samia awapa vigogo tumbo joto, atenga wakurugenzi wanne halmashauri matumizi mabaya ya fedha miradi, mmoja awekwa kipolo. Okay, amwagiza waziri mkuu kuunda kamati uchunguzi matukio ya mauaji, akosoa jeshi la polisi kujichunguza wenyewe tuhuma zinazowahusu. Okay, hiyo ni Rais Samia Suluhu Hassan asema kwamba awapa vigogo tumbo joto. Okay, huko nako Wizara ya Afya yatoa mafunzo wanahabari kuhusu chanjo. Kunako Majaliwa aagiza vigogo polisi kusimamishwa kupisha uchunguzi wa mauaji, aunda kamati ya uchunguzi ya watu 9 kutekeleza agizo la rais. Okay, Wamachinga nikiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Bernard Morrison asimamishwa Simba. Bernard Morrison asimamishwa Simba. Huko nako kocha Misri aomba fainali kusogezwa mbele. Huyo ni kocha wa Misri aomba fainali kusogezwa mbele. Huko nako Banda aandaliwa kuwamaliza wa Ivory Coast. Okay, huyo ni Banda aandaliwa kuwamaliza Ivory Coast. Jumamosi ya leo nakuta gazeti lako mezani hapa la Raia Mwema. Raia Mwema kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba IGP Sirro akalia kuti kavu, Samia ataka polisi wachunguzwe kwa mauaji, awatumbua wakurugenzi wanne katika halmashauri, aikataa tume iliyoundwa na polisi, aagiza kuundwa tume mpya. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako shahidi anasema kwamba nilikatazwa kumwandika Mbowe, adai angeandika mipango ya ugaidi angesitishwa. Okay, huyo ni shahidi. Taarifa nayo kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 2. Jela miezi 3 kwa kubugudhi mama mkwe. Jela miezi 3 kwa kubugudhi mama mkwe. Okay, ni vipi hicho kisanga nacho utakipata katika ukurasa wa 3. Kunako baba amuua mwanae akihisi si wake. Baba amua mwanae akihisi si wake. Taifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5. Okay, Raia Mwema tugeuza nyuma pande michezo na burudani, najuza kwamba Morrison asimamishwa ni kwa muda usiojulikana. Upi? Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Uko nako Nabi Yanga asema kuwa itakuwa hatari. Huyo ni Nabi katika kujimwamba fai asema kuwa Yanga itakuwa hatari. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ambayo nikuta siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022. Basi napenda kutukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa naweza kusomea hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia kabisa. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.